Wamsumbue ati arudi kwa Kasongo. Na nimwambia Fred Matiang'i, in the unfortunate event utishwe uende kwa Kasongo, utaenda peke yako, watu watakuacha. But I know tumeongea na Matiang'i na amesimama kidete, hawezi tishwa, si ndio? Mnataka tusimame na Matiang'i? So wewe William Ruto, mtu alilipa shamba ya Ruaraka ni Belio Kipsang. Saa hii pia ako na makosa ya kuuza vitambulisho, ndiye anauza passport, ndio anahatarisha national security ya Kenya. So please leave Fred Matiang'i alone, atafute uongozi na tufanye kazi na yeye pamoja kwa United Opposition, si ndio? Unajua hata mimi wananitisha kila siku, lakini mimi najua ni mang'aa, si mnajua? Yeah, so mimi ni chuma ya zamani, mimi ni chuma ya zamani, si hiyo maneno haisumbui mimi. Niambie hawa wanajaribu kugawanya United Opposition, kujaribu kutupiganisha. Saa hii wamemulika Matiang'i, wanataka kumwangaisha, ati ndio wamtishe ati aende kwa Kasongo. Iko maneno hapo inaitwa Ruaraka, kulikuwa na mambo ya mashamba ambaye koti imesema ililipwa kinyume na sheria, na wale ambaye walilipa wanatakiwa ati washtakiwe. Sasa wanatisha Fred Matiang'i, lakini Fred Matiang'i hakuhusika kulipa. Mtu analipa pesa ni principal secretary, ndiye anaitwa accounting officer. Yule alilipa hiyo pesa ni mtu ya Ruto anaitwa Belio Kipsang. So wewe William Ruto, kama kuna mtu ya kupelekwa kotini, Belio Kipsang, mtu ya kwenu Nandi, ukamate yeye upeleke kotini. Huyu Belio Kipsang kuliko mfunge, umempatia madaraka. Siku hizi kazi yake ni kuuza passports na vitambulisho kwa watu ya Sudan na watu ya Somalia. Kitambulisho anauza 15,000, passport anauza 1 million. Huyu Belio Kipsang ndio mtu ambaye alilipa hiyo pesa ya Ruaraka. Fred Matiang'i alikuwa cabinet secretary. Cabinet secretary is in charge of policy. So mimi nataka kumwambia ndugu yangu Fred Matiang'i, usitishwe, na sisi tuko na wewe. Na sisi tutasimama na Fred Matiang'i. Na akigusa Fred Matiang'i, nita mobilize watu ya mlima kusimama na Fred Matiang'i. Na mimi nataka kuuliza watu ya kwao nyumbani hapo Kisii, wasikubali mtoto yao ahangaishwe. We don't want you to intimidate Fred Matiang'i. Ati ya kwamba ati atishwe, ati nini, wamtafutie makesi, wamsumbue, ati arudi kwa Kasongo. Na nimwambia Fred Matiang'i, in the unfortunate event utishwe uende kwa Kasongo, utaenda peke yako, watu watakuacha. But I know tumeongea na Matiang'i na amesimama kidete, hawezi tishwa, si ndio? Mnataka tusimame na Matiang'i? So wewe William Ruto, mtu alilipa shamba ya Ruaraka ni Belio Kipsang. Saa hii pia ako na makosa ya kuuza vitambulisho, ndiye anauza passport, ndio anahatarisha national security ya Kenya. So please leave Fred Matiang'i alone, atafute uongozi na tufanye kazi na yeye pamoja kwa United Opposition, si ndio? Unajua hata mimi wananitisha kila siku, lakini mimi najua ni mang'aa, si mnajua? Yeah, so mimi ni chuma ya zamani, mimi ni chuma ya zamani, si hiyo maneno haisumbui mimi.